Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nadhani Waislamu, Ibrahim Bakozi kamaliza mada yote. Tulichokuwa tunasubiria sisi ni kupatikana kwa andiko Yesu Adamu wa mwisho. Lakini Danieli wakati anashuka kati ya msisitizo, kama mnalitaka andiko hilo, someni Rumi 5:14. Kama mnataka hilo andiko Waislamu kwamba Yesu Adamu wa mwisho, someni Rumi 5:14. Na mimi simfanyii hiana, naisoma Rumi 5:14. Msomaji, twende.
Naam. Walakini mauti
Twendeni taratibu sote tuliokuwepo, alafu tutafute neno Adamu wa mwisho. Walakini mauti. Aha.
ilitawala tangu Adamu mpaka Musa,
Mauti ilitawala tangu Adam. Tumeona jina lile la Adam lipo sasa. Ilitawala tangu Adam. Neno Adam limetajwa mpaka Musa. Aha.
nayo iliwatawala hata hao wasiofanya dhambi
Ndiyo. Nao iliwatawala hata hao wasiofanya dhambi. Kuna watu baada ya Adam wametajwa wasiofanya dhambi. Endelea.
ifananayo na kosa la Adamu,
Ifananayo na kosa la Adam. Adam katajwa tena. Ehe.
aliye mfano wake yeye atakaye kuja.
Jamani, hapo ndo kwenye Kiswahili eh? Aliye mfano wake yeye atakayekuja. Aliye mfano wake yeye atakayekuja. Nini maana ya mfano? Chikawe, ukisema mfano sio kitu halisia. Shati la Chikawe kama shati langu, lakini sio lako. Sauti ya Danieli inafanana na sauti ya Chikawe, lakini sio ya Danieli. Danieli mwalimu, watoto wetu wanafeli shule, inatokana na wewe ujue. Ni mfano wa huyo Adam ni mfano wa atakaye. Mfano, unaposema mfano sio halisia. Endelea, tuendelee bwana.
Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja
Ndio. Aha. Endelea. Aha. Sawa. Jamani, tunatafuta neno Adam. Mwana Adamu mmoja. Nani huyo?
Yesu Kristo.
Haya Danieli, kuna neno Adamu wa mwisho pale au kuoneana? Chikawe nakuuliza wewe ndugu yangu, kati ya mwana Adamu na Adam kipi kiko pale? Wewe Danieli uliposhuka ulisema someni Rumi 5:14, nikasema mimi sina hiana, nitaipitia nikute neno Adamu wa mwisho. Sasa hivi ananiongezea 15:45. Soma. Tunatafuta neno Adamu wa mwisho. Soma.
15:45 wa Korinto.
Ukikuta Adamu wa mwisho tia mstari.
15:45 inasema
Aha.
naam, ndivyo
Jamani, tunaanza kimoja kimoja. Ndivyo
ilivyoandikwa,
ilivyoandikwa.
mtu wa kwanza
Mtu wa kwanza nani?
Adamu
Katajwa nani jamani? Jamani, mtu wa kwanza nani? Tunatafuta Yesu Adamu. Endelea.
akawa nafsi iliyo hai.
Ndiyo.
Adamu wa mwisho
Ehe. Ndiyo, Adamu wa mwisho
ni roho yenye kuhuisha.
ni roho yenye kuhuisha. Kuna Yesu hapo jamani? Au kuna toa nyingine nitasoma? Mimi sipendi uongo uongo jue. Kama kuna nyingine niambie Danieli, lakini pale roho inayohuisha. Roho inayohuisha. Shida yake kubwa Danieli, Anataka kutuambia Waislamu kwamba Yesu alibeba dhambi za asili alizofanya Adam. Ndio shida yake. Dhambi hiyo iliondolewa na Yesu kwa wanadamu, ndio shida yake. Ndio maana alitoa mfano kwamba Adamu alipotoka peponi Mungu akamwambia nimekusamehe. Sasa shida ya Danieli anataka kujua Adam kasamehewa, mbona hajarudishwa peponi kama yeye kasamehewa? Jamani, msamaha haufuti kosa, msamaha unafuta dhambi ya ile kosa. Kwa hiyo maana yake anataka Danieli, Adam madhali kasamehewa, arudishwe wapi? Peponi. Sawa sawa, umemfumania mtu anakuzimia mkeo, akakuomba msamaha, ukamwambia endelea kuzini. Au mtu kakuibia, unamjua huyu mwizi kanibia TV yangu, akakwambia nisamehe bwana mkubwa. Anachotaka Danieli na ile TV umwambie afanyeje? Ondoka nayo. Ah, Danieli bwana, hivi hivyo. Huyu mwalimu mjue jamani, naongea naye huyu ni mwalimu. Sisi kwetu sisi Waislamu, Mungu na Adamu walishamalizana kwa ule msamaha. Hakuna tena duniani kufanyiana nini? Kubebeana dhambi. Ezekiel 18:20.
Ezekieli 18:20 inasema,
18:20. Changamka mdogo wangu. Ehe. Ndio.
naam, roho itendayo dhambi
Tushike andiko jamani. Biblia inasema roho itendayo dhambi,
ndiyo itakayokufa.
hiyo ndiyo itakayokufa. Endelea.
Mwana hatochukua uovu wa baba yake,
Mwana hatobeba uovu wa baba yake,
wala baba hatochukua uovu wa mwanawe.
wala baba hatobeba uovu wa mwanawe.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Shida nini? Hebu 24:16 Kumbukumbu la Taurati nimalize nikae. Ibrahim, umemaliza mada. Umeninyima vitu vitamu vya kusema. Dakika moja, maliza hiyo. Au acha hiyo 8:21 Yohana, funga hiyo. Dakika tatu Nyingi sana. So wewe fungua 24:16, wewe soma 8:21 Yohana, kisha wewe fungua tena 6:5 Galatia.
Basi akawaambia tena,
Yesu akawaambia tena Danieli, Yesu anasema mimi naondoka,
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Nanyi mtanitafuta
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
nini wenyewe.
Mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Yesu anasema mtakufa katika dhambi yenu, sikuja kubeba mizambi ya mtu. 24:16 Kumbukumbu la Taurati
24
16. Wewe nimekwambia ufunguo umsaidie hapo, ndo unamtazama tu. Mpe basi asome.
Kumbukumbu la Taurati 14
24:16. 24:16.
24:16 Kumbukumbu la Taurati.
Mtihani hawa wako wawili pale ujue.
Naam, inasema hivi: mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao,
Aha. Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao,
wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Kila mtu na uawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Kila mtu auawe kwa ajili ya dhambi yake. Ndio maana kule Galatia 6:5 inasema kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Siku hiyo inakuja, kuna kubebeana dhambi. Kuna mtu mmoja niliwahi kumwambia, wewe afe Yesu dhambi zitoke kwako. Sawa sawa, unaumwa malaria unaenda hospitali, daktari anachukua sindano anajichoma yeye eti malaria inatoka kwako. Yaani apigwe yeye malaria upone wewe, huo uongo huo. Yesu hakuja kwa sababu hiyo. Yesu alikuja kuwakomboa wana wa Israeli. Yesu alikuja kutafuta wenye dhambi, bali sio wenye haki. Kwa mafundisho yake Yohana 5:24 ndio utapataje uzima wa milele. Wale watafungua dakika 10, 24.
Yohana 5:24 inasema hivi,
Ndio.
inasema, amin amin nawaambia,
Yesu anatuambia nini?
Yeye aliyesikia neno langu
Yesu anasema yeye asikiae neno langu,
na kumwamini yeye aliyenipeleka
kisha akamwamini yeye aliyenipeleka nini?
yuna uzima wa milele.
Kwa hiyo tupate uzima wa milele, kwanza tusikie maneno ya Yesu na tumwamini Mungu aliyempeleka nani? Yesu, sio kufa msalabani kubebeana madhambi wala Adamu wa mwisho. Swali liko pale pale, wapi katika Biblia kuna Adamu wa mwisho Yesu? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kunja ngumi.